Simama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote, tuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Na mwamini
Namwamini Mungu mmoja, Baba mwenye muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akafanyika kuwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama ninavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kiume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai waliokufa, na milki yake haina mwisho. Na mwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote. Nakiri ubatizo mmoja kuondolewa dhambi, natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo. Amen.
na tukae ama tupiga magoti tuombe. Ukurasa wa 170. Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amin. Bwana uturehemu.
Utujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba upendo wa Baba wafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amin. Bwana uturehemu.
Utuondolee, twakusihi, hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema. Ukurasa wa 175, Article 21. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwao wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani, mpokee sakramenti takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Mungu mwenye enzi, muumba wa vitu vyote, ulituumba kwa mfano wako mwenyewe. Bila sisi tutakuwa
Na kuwatupiza majirani.
Ya makosa yetu, ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya Yesu Kristo. Utumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu na dunia, waondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu awaimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kohani wetu mwenye huruma. Amen. Asante Baba. Wenyewe, bali kwa neno lako. Damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Tukaweze kutakiana heri, amani ya Bwana iwe nanyi. Watu msimame nyote, tukaweze kumsalimia jirani yako. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amani ya Bwana Mungu ni ya ajabu. Amani ya Mungu Baba ni ya ajabu. Yaweza kwenda mbele, kwenda nyuma, yaweza kwenda juu, kwenda chini, upande upande wa mataifa yote. Amani ya mataifa yote, upande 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 wa mataifa yote.
Wimbo wa sadaka ni 312. Wimbo wa sadaka ni 312.
Yesu wangu unisamehe wokovu wangu habari, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu moyo wangu, mara namuona raha yangu, aniletea malaika, ananilinda naokoka. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Nyume na shukuru mchana kutwa.
Ndiye Mwokozi wangu.
Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa kubariki watu wako, e Bwana, wakazitoa kwa hiari na kwa moyo safi, zipate kibali mbele zako, e Mungu wetu na Baba yetu, ukazidi kutubariki kupita kiasi, e Baba, ukashangaza pamoja na maisha yetu, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Tuendelee kusimama. Ukurasa wa 179, page 179. Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yupo nasi?
Yuko.
Je, Kristo yupo miongoni mwetu? Je, Roho Mtakatifu yupo? Huyu ndiye Mungu wetu. Sisi tu watu wake. Inueni mioyo yenu
Twainua hata kwa Bwana.
na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni haki kwa moto shukuru na kusifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kumshukuru na kusifu, e Baba mtukufu, mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi wa mpaji kutokana na mtu aliyekuwa wa kuhamahama, ulimfanyia jamaa yako. Kwa taifa hili lililogandamizwa uliwapa kiongozi, kwa taifa lililokosa mwelekeo ukawachagulia mfalme. Kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatuma manabii. Katika siku hizo za mwisho umemtuma mwanao Yesu Kristo, mfano wake mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirisha mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kuyafanyia upya watu wako kupitia kwake unayemtumainia Roho wako, unayetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale, waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukikusifu daima tukisema:
Sifu mtakatifu, sifu Bwana Mungu mwenye
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Umetuia vyote, umetumiminia Roho wako mfariji, umetukumbuka mwanawe Yesu Kristo aliyetuamuru kupitia vipawa hivi vya uimbaji wako. Usiku ule ule aliosalitiwa, yeye aliutwaa mkate akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Vivyo hivyo, baada ya kula, alikitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili na yenu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Tundugu na dada kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo Baba wa mbinguni, utusikie tunaposherekea agano hilo kwa kufurahi, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kutufufua, kumpa utukufu Katika mkono wake wa kiume huko mbinguni. Hii ndiyo karama ya ushindi. Tukaweze kusema sala ya Bwana kama Mwokozi wetu alivyotufundisha. Tena tuna ujasiri kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tunaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japo tu wengi.
Kikombe hiki cha baraka tunachokibariki. Karibuni kwa imani na mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai. Mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu.
Uturehemu.
Mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu.
Utupe amani yako.
Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo ulitolewa kwa ajili yako ukuhifadhi mwili na roho na hata uzima wa milele. Twaa ule huu ukikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, umle yeye moyoni mwako imani ukishukuru.
Amen.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. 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 Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafishwa kabisa. Za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi. Na Roho Mtakatifu, shuka hapa tuombe. Na Roho Mtakatifu, shuka hapa tuombe. Na Roho Mtakatifu, shuka hapa tuombe. Asifiwe Mwokozi. Na Roho Mtakatifu, shuka hapa tuombe. Na Roho Mtakatifu, shuka hapa tuombe. Na Roho Mtakatifu, shuka hapa tuombe. Asifiwe Mwokozi. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafishwa kabisa. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafishwa kabisa. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafishwa kabisa. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafishwa kabisa. Za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Twende katika ukurasa wa 189, hiyo article 32, tukaweze kushirikiana sote. Mungu mwenye enzi, Baba yetu uishie milele, tumeketi miguuni pako tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Twashukuru tena twakusifu kwa kutukubali katika jamii yako. Tupumue na baraka zako sasa, e Bwana, na tukiishi na kukushuhudia katika uwezo wa Roho wako kwa Yesu Kristo aliyefufuka kutokana wa. Twende ukurasa wa 191. Mashaka yetu,
Twapeleka msalabani kwa Kristo.
tabu zetu zote,
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
kazi zetu zote za mwovu shetani,
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
matumaini yetu yote,
Twayapeleka msalabani kwa Kristo.
Kristo aliye jua la haki awangazie nuru yake na kutawanya giza mbele ya mapito yenu, Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi daima.
Amen.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tumeweza kufika mwisho wa ibada yetu, lakini tuko na handshake. Kwa hivyo sehemu hiyo tutapatia Vicar Warden wetu Dada Joyce Kazungu akaweze kuendelea na hiyo.
Mpigieni makofi basi ikiwa anataka jamani. Ningempigia makofi.
Anatenda Bwana, anatenda.
Anatenda Bwana, anatenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko tayari?
Yes.
Si mlijua ilikuwa ni tuwe nayo wiki iliyopita, alafu mambo yakawa mengi, baba paroko akasahau.
Yes.
Kwa hivyo tukasema tutaifanya siku ya leo. Unajua baba paroko ikiwa anaendesha ibada ama mchungaji, kama hajakuita huna ruhusa ya kuvuka kwenda kule, si ndio? Ni mahali patakatifu. Kwa hivyo wiki jana singeweza kwenda kumwambia tuko na handshake. Tulimwacha akamaliza mpaka tulipomaliza tukawa kule nje, tukamwambia lakini unajua ulisahau, na kweli alikuwa amesahau. Kwa hivyo hii handshake nataka iwe fupi kama tulivyotangaziwa. Tuna mkutano wa PCC kule, na mmoja anayehusika ni mimi na wengine kama mchungaji na wengine wengine. Kwa hivyo yule ambaye anajua ya kuwa aliweka nadhiri ndani ya roho yake ya kuwa leo analeta pesa yake kusaidia katika ujenzi wa kanisa, naomba mufike tafadhali. Kuna wale ambao wametoa kwenye platform, pengine treasurer wetu anaweza kusema ni kina nani, lakini najua kufikia jana jioni tulikuwa tumechanga elfu kumi na ngapi? 17,000. Kufikia leo asubuhi kwenye platform tumeshachanga 18,000. Chochote kile ulicho nacho cha changizo cha kusindikiza, haya unakaribishwa. Njooni, njooni, njooni. Kama uliweka nadhiri ukijua utaleta kitu siku ya leo. Wakati tunapongoja, mimi niko na tangazo ambalo ni la muhimu sana. Naona tunaenda tukisahau ya kuwa tuwe katika makundi ya watu kumi kumi. Mimi kundi langu liko, ingawaje ninaregarega, lakini tushaanza wiki hii itakuwa ni ya 4 nafikiri, tukiwa tunachangisha pesa zetu na kufanya table banking. Kwa hivyo Julius, wewe unajua ndio ulikuwa kiongozi, wewe Esther Osodo na Sara mlikuja kwa ule mkutano kule. Nataka nisikie makundi yenu baada ya kwamba tumefungana. Tusisahau ni jambo ambalo liko karibu sana katika moyo wa Baba Askofu na ni muhimu tuliendeleze upande huu wa kwa Punda. Karibuni jamanini, tusindikizeni basi wale ambao tumetoa kwenye platform kama hatukuwa tumebeba changizo zetu. Naomba tu asante Julius. Mwingine? Haya, haya, hata kama walishatoa wanaongezea. Najua mambo magumu, lakini sote twang'ang'ania zile baraka, ama sivyo? Asante baby, asanteni, asante. Usiogope, unamtolea Mungu wako, usiogope. Nangojea huko nyuma. Asante baby, thank you. Baby, sikusema baby, nimesema baby. Hata hicho kizungu Asante, asante. Tumeisha. Tumeisha. Haya, naomba tuwe tutajitayarisha kwa harambee kubwa. Mambo ni mengi tukienda, tuna harambee mwezi wa 10, mwezi wa 11 tuna shukrani kubwa ya kila familia atakuwa akija akimtolea Mungu shukrani yake kwa kumlinda mwaka mzima. Kwa hivyo tuwe na kujitayarisha. Asanteni.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya dhabihu hizi, na tunaomba mfalme wa amani zikapate kufaa katika ufalme wako. Wacha Bwana wale wote waliohusika, mfalme wa amani, kwa wabariki na kuwafungulia milango za mbinguni, ili Bwana wa mbinguni wakaone baraka zako. Na wale wote Bwana ambao hawakuweza kuwa nacho siku ya leo, pia usiwaache. Endelea Bwana kuwakumbuka watu wako, ili siku nyingine mfalme wa amani wawe na kile cha kuweza kukutolea wewe. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Tupate wimbo wa kutoka.
Wimbo wetu wa kutoka ni 336, 336. Tusimame. Jina lake Yesu tamu. Jina lake Yesu.
Yesu Bwana tukilisikia utupoza tena utuondolea.
Oh,
Acha kufanya hivyo baba. We, inuka. Tuamini na tuombe kwa ajili ya kikombe cha chai. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Ni mchana, ni ibada njema umetupatia. Tazama Bwana, tuko na kikombe cha chai. Mungu wa mbinguni ukatubariki, ukakibariki tunapokitumia kitufae kwa mwili na hata kwa roho. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Grace.
Muujiza. Bwana washangaza, Bwana alishangaza watu.
We, utaharibu, acha kufanya hivi. Jamani, mnasubiria nje, mnasubiria nje tafadhali. Nishawaambia wanatoka. Elizabeth, leta hizo mpya 10 10 eh. Wahakikishe ziko 10 10, hizo standard na hizo zingine. Ndio tujue kama kuna mtu ameweka kwa bagi.
Tena ile baridi kwanza, moto ilikuwa imenizidi,
Eh? Oh.
wenyewe pata upepo.
Tukuletea ukiti ama uko sawa?
Ngoja kwanza, naenda kanisani.
Oh, sawa sawa. We, kumbe usikii. Umetoka kwa gari sasa umekuja kwa pikipiki. Ha?